Naam, tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiza ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ, pia bado nakurushia haya matangazo. Kama kawaida tuko na muda pia kuweza kumsikiliza mchambuzi wetu Bwana Said. Kitu ambacho tutazungumzia ambacho nitagusia hapa sasa hivi ni kitu ambacho ni muhimu sana, na hiki mara mingi nishai kujiuliza Kongo kwamba Kongo inaendeshwa namna gani? Tunajua katika kila jeshi, kila nchi tuseme kuna aina mbalimbali ya wanajeshi. Kuna wanajeshi wa majini, wanajeshi wa ardhini, wanajeshi wa anga, wanajeshi wa hivi, wa hivi, wa hivi, wa hivi. Hivyo vikosi vyote Kongo vipo. Lakini kitu ambacho tunakosa sisi ni nini? Ni kukosa ile politiki ya kuweza kusimamia vile vitu viende kadiri jinsi vinavyotakiwa kuwa. Kwa mfano, mwanajeshi wa anga hatakiwi kushuka chini kupigana chini kwa chini. Niko na mwanangu kubwa hapa ambaye niko nataka nije nizungumzie. Mwanajeshi wa ardhini hawezi kupanda kwenda kupigana vita ya angani. Mwanajeshi wa majini hawezi kuja kupigana vita ya angani. Sasa tunajikuta kwamba hatuna vikosi maalum ambavyo vitakuwa kwa ajili ya kulinda mipaka ya nchi, kwamba hawa ni wanajeshi wa mipakani. Kwa hiyo wazalendo ambao wao wanajua vizuri sana hii mipaka yetu ya Rwanda na Congo, Rwanda na Burundi, Congo na Burundi, Congo na Sudan, Congo na Congo Brazzaville. Yaani sema hizi mipaka zetu zote 9 ambazo sisi tuko nazo. Kwa nini hizi mipaka tusitengeneze jeshi ambalo litakuwa liko pale mahususi kwa ajili ya kulinda mipaka ya Kongo, na watu ambao wanaonekana wako na determination ya nguvu wakuwe ni wazalendo peke yao ndio wanatakiwa walinde hii mipaka. Donc zile sekteri ambazo ziko sensible kuingiza adui na zile service ambazo ziko sensible kulinda nchi zinatakiwa ziongozwe na wazalendo. Sijui kama ndugu yangu hili swala unalifikiriaje ama unalichukuliaje? Sababu hapo kuna vitu vingi ambavyo ukiviangalia unaona kwamba mambo yako buringe buringe. Huko nakuta ndani ya DGM watu ambao wako DGM, na DGM ni service ya ulinzi wa mipaka, ya uhamiaji. Pale kunatakiwa watu wenye kuwa kwanza na mafunzo ya kijeshi. Pili, kunatakiwa wawe ni watu ambao wako na patriotism, wako na uzalendo ndani yao. Na tatu, wanatakiwa pia wakuwe washawahi kupigana vita maeneo ya mipaka, donc wana maîtriser nchi jirani ambazo zinawazunguka. Hawezi chukua mtu wa DGM kutoka Kinshasa aje asimame kumpaka ya Goma na Bukavu, ya Goma na Rwanda. Sawa? Hajui ile mamorphologie za ba Rwanda na sie ba huku. Mule mule Mugoma muko batu wenye ukiangalia huyu iko na sura ya Kitusi, me haiko Mnyarwanda. Huyu siko naongea lugha yake, lafuzi yake ni Nderahamwe, huyu ni Mtusi wa Rwanda, huyu ni Mtusi wa Kongo, au ambao wanajiita Wanyamulenge. Kwa hiyo anakuwa hawezi kutofautisha. Lakini akiwa ni mtoto wa huku kwetu, mzalendo ambaye alipigana kwenye hii milima, kwenye hizi mambo, anajua kwamba huyu ni Mnyarwanda wa Rwanda, huyu ni Mtusi wa Burundi, huyu ni Mtusi wa sehemu fulani, wa sehemu fulani. Kwa hiyo kwa nini serikali baada ya hii vita kuisha, maana vita inaenda kuisha, tusikae chini na kuchukua maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi kwa ajili ya mipakani kwetu, tuwaweke wazalendo peke yao. So hii ni CG ambayo tutakwenda kuichambua kiundani zaidi, sababu tuna mambo mengi humu ndani. Na pia Kongo tunakosa jeshi la magereza, kwamba tuko na jeshi special jeshi, kwamba hili jeshi ni kwa ajili ya magereza tu, ni kwa ajili ya maprison, donc armée za prison. Mais huko unakuta ku magereza kuko ba FARDC ba infanterie, kuko ba FARDC ba marin ku prison, kuko ba la police ba intervention, kuko ba police militaire ba PM. Donc hauelewi kwamba ni kitengo gani cha jeshi ndio kinafaa kiwe kwenye magereza, kitengo gani cha jeshi kinafaa kiwe kwenye mipaka. Tuko na polisi ya frontiere, mais C'est comme si habajulikani, habaonekanagi, habana ile expertise ya kuwa pale. Kwa hiyo tutakwenda kujadili hii mambo. Karibuni sana. Kikubwa ni kuendelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu. Tutakuwa na dakika chache leo, maana tuna mambo mengi ya kufanya sasa hivi. Mengine tutakuja kuambiana baadaye.
Kaka
Yes, mzee baba.
kiongozi.
Karibu sana bwana.
Na salama.
Mambo yanaenda huko.
Mambo bali angili meno nje mwanangu.
Hebu tupe kwanza kifungua kinywa chako huko.
Mwana bana, la fungua kinywa huko mwanangu, mambo ni mengi kweli.
Yale machache pia yanahitajika.
Mambo ni mengi. Moja kwanza ni kuona fungua kinywa mimi kinachoniuzi ni kuona kila siku na kukucha Wakongomani hawasimami pamoja. Ehe. Leo mimi kwanza nitaongelea kwa nie watangazaji. Kwa nini watangazaji? Niongelee ni sio nini tuna sisi pamoja wanaomsikiliza. Haijawahi kutokea Marekani, BBC, sijui na hiyo radio ingine sio VOA, sijui ni nini, ikawa inaongelea masuala Marekani ikiwa inapigana au Uingereza au hii nchi yote ya wazungu, kwa nchi yoyote kama wakipigwa, vile vyombo vinakuwa vinabaki kimya au vinachagua taarifa ingine ya kutangaza, sababu unapomtangazia adui kwa wema au uzuri, unachambua mabovu yako, madhaifu yako ndani ya nyumba yako, unatangaza hivi, wale majirani wanakuonaje?
VOA. Punguani kabisa.
Eh?
Hakuna punguani, hovyo kabisa.
Sasa kuna jamaa moja mimi sitaki nimweke hapa, nimweke hapa ni kama nimemwekaweka hapo kwenye nini. Kuna jamaa moja yuko hapo Uvira. Huyu jamaa ukiangalia katika uchambuzi wake, sababu unapolaani laani kabisa, sio una mguu mmoja huko huku au mguu mwingine huko nje. Huyu jamaa mimi nimewahi kuongea naye mara moja, lakini ukimwangalia katika taarifa leo au jana, alijitetea. Kuna jamaa mmoja alimsutuma anamwambia, wewe unaonekana kama ni M23, sababu taarifa yako yote inaelekea tu ni kama vile kwa support. Sasa akaja na hoja akasema, bwana, mimi sio M23, mimi siwezi kutoa taarifa ya M23 wakati mimi siko Goma, siko Bukavu. Hapo ndo nilimuona kabisa ni wahovyo, ni wahovyo, na nikaona moja kwa moja ni M23. Kama wewe haupo Goma, kati ya Goma na Uvira, kati ya Uvira na Lubumbashi, wapi mbali?
Lubumbashi ndo mbali.
Kwa nini aende atoe taarifa ni kwa Lubumbashi? Kwa nini atoe taarifa ya hao wenye wali nini sijui benki Kinshasa, na wakati yeye eko Uvira? Ana ukweli gani? Atuambie hao watu wenye kwa Kinshasa wanaomwambia, atuambie hao watu wenye kwa Lubumbashi. Kwa hiyo alikuja akajitetea, lakini huyu jamaa ukimfuatilia sana taarifa yake yote ni kama vile ya kuapuye au ya kusaidia, kwa lugha nyingine kuwasaidia ba M23. Huyu jamaa Mimi nimeongelea hiki, nimekuwa nimemfuatilia sana. Kuna muda mimi nimewahi nikampigia simu nikamwambia tupo hapo kwa kusapoti chetu, tupigwe tusipopigwa, lakini najua kama tuna chetu, tumevamiwa. Wewe inakuwaje unaenda yani mwenye ambaye anakuvamia ndio unasema hapana? Kwa nini wewe ulimsukuma akaangukia chini, na yu uliomsukuma alikuwa ndani mwako nyumbani kwako, inaingia akilini? Simuangalie vyombo, hata ni watangazaji, angalieni BBC, angalie vyombo vingine. Mimi hakuna kitu kenye ambacho utaniambia kweli mpaka kufikia hapa Marekani. Namshukuru Mungu, lakini hauwezi ukaona vyombo vyao vinatangaza. Ikiwa tuko tunaona pale tulikuwa tunaona ku Netanyahu pale aliua watoto na wadogo, yani hakuangalia, aliua, amechinja kweli kweli. Ulisikia hata taarifa inatolewa?
Hakuna, kimya kabisa.
Wewe umeshaona homeless wa Marekani wapo tele kwenye mitaa. Kama kuna mwenye ambaye anaishi Marekani, mimi nafanya kazi ya kuzunguka Marekani nzima, hakuna popote sijakanyaga Marekani. Kuna wa homeless kila wanaki Chicago, Illinois, Missouri, Mississippi, Louisiana, unakuta New York, unakuta homeless ma California, machula, iwe ni kulala tu. Ulishawahi kuona wazungu wanatoa picha yao ya homeless?
Kulala hoi kibao wanajaa kule.
Walala hoi kibao, lakini kiajabu anakuja kwetu na makamera wanapita wanachukua mapicha mwa wale wenye kukama ng'anda, wanakunywa pombe kidogo kidogo, anakuambia sema hii ndo Afrika, watu wanateseka.
Watu wanalewa sana. Okay, asante sana bwana. Hicho ni kifungua kinywa kizuri sana na kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake bwana. Sasa kuna hili swala hapa ambalo nimelianzisha na kwako tutapata taarifa zingine za kutosha. Wazalendo kuweza kutengenezwa kuwa jeshi la kulinda mipaka ya nchi na pia kuwa jeshi ambalo litasimama kufanya kazi kwenye vitengo vya serikali ambavyo vinahusika na ulinzi wa nchi. Hapa nachukulia vitengo vya mipakani DGM, pia upelelezi wa ndani na wa pembeni ya mipaka, na pia wazalendo hao hao wachukue nafasi ya kubaki pembezoni tu mwa mipaka, wasichanganywe na katikati ya nchi na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, kwa sababu wao ndio watu ambao wanauelewa vizuri Wanyarwanda, surtout makabila zetu za Wabembe, Wafuliru, Wavira ambao ni na Warega ambao ni wanawajua vizuri na kuwametrize Wanyarwanda. Hili swala litakuwa lina uzito gani endapo wazalendo watapewa hii nafasi ya kusimamia hii michakato yote?
Hili jambo itakuwa ni vizuri sana. Hii jambo itakuwa ni vizuri sana sababu huwezi ukamkamata, huwezi ukamchukua wale tuwaite kwa kilugha ya Kikongo au kwetu fanteri akawa marine, inakuwa ni ngumu kidogo. Unajua kwa nini hii vita tunashindwa kuielewa? Mimi nisitoke kwa mada, mimi ningependelea, mimi naomba tu, ni mawazo nayatoa mimi kama mimi, sababu tupo kwenye kuchangia mawazo na uchambuzi, tujue ni nini sababu plani yao tunavyoongea ndio plani yao inavunjika. Kila kitu, sio kusema hawasikii, wanasikia, lakini wanajiweka umaarufu na umaarufu wao hauna maana. Tunaona hapa Raila Odinga amefariki, amezikwa na wale watu walikuwa wanawakimbia wa mitaani, wote walienda pale kumzika. Sisi plani yetu, mimi naweza nikapendelea hivi. Hawa wazalendo baada ya vita moja wa migration wachaguliwe kutoka mwa wazalendo.
Watu wa DGM.
Nikisema migration wachaguliwe mutoka mwa wazalendo, mwa wazalendo muko wasomi, muko wasomi, kwa sababu tuambiane ukweli, ukweli utabaki ukweli. Hakuna vita ilishapiganwa miaka 30 mfululizo kama vile ya Wabembe, Wafulero, Wavira.
Huku chini kote hawe ni kukaa kwa wa sijui Wang'andu na wanani, huku ndo kuna vita miaka nenda. Kwa hiyo Mubembe, Mufulero wanamjua Mnyarwanda vizuri, akipita wanasikia harufu, wanasema kama amepita hapa, kuliko kumbeba mtu wa kumtoa huko Kolwezi, Kipushi, Kasumbalesa, sijui Lubumbashi, Kinshasa, Kisangani, kumleta aende atumike kuboda.
Kinshasa, Kinshasa, Congo Central.
Ndugu yangu, mimi nasema huyu mzozo hautaisha. Muone kilichofanyika jana. Wazalendo jana, wazalendo walifunga wakaweka mine, wakaweka ceinture, lakini cha ajabu sehemu yenye ambao walikuwa Warundi, siongelei kwa chuki, sehemu walikuwa Warundi, hawa jamaa walipenya, walipita.
Na hapo hapo hivyo hapo pia ukizingatia juzi kulikamatika mama mmoja, wazalendo walikamata mama mmoja ambaye alikuwa yuko na silaha anataka kuvuka kwenda Burundi, na alipita boda, akapita jeshi la FARDC, akapita jeshi la Burundi, akapita DGM, lakini wazalendo wakamkamata.
Hiyo nachomekea chomekea tu, sio mada. Ndiyo, tusiweke matumaini sana, sio vibaya, tusiweke matumaini sana kwenye kikosi cha Burundi. Kumbukeni hawa ni ba mercenaires beko mwinchi yetu. Alafu mkikosi cha Burundi hamuna commandment ya kutoka moja kwa moja. Commandment yao inatoka mbali Burundi, inawashukia kule kwenyewe weko Kongo. Kwa hiyo ni mbali sana, ni tofauti vita ingekuwa mwao. Tukumbuke wakati walikujaga ule wakati walikuja kutusaidia wakati wa Kabila, FDD na Wenyangoma wote walizunguka, lakini susi yao ilikuwa ni kwa nchi yao. Kwa hiyo hawawezi kupigana kama vile wanapigania kwao. Alafu mwao hawa Warundi, msisahau muna Watusi. Mwao hawa Warundi muna Watusi, ila wanajuana wenyewe. Wakipigana Rwanda na Burundi hapo ni tofauti, lakini wakikutaniwa Kongo hawatupanaki hawa watu, wamelutia watupanaki. Hiyo sikuongelea kwa chuki na sikuongelea kwa ubaya, ila tuwe makini. Sisi ndowe ni nchi, tunatakiwa tuwe makini, hatutakiwa kuwapa nchi wa Warundi, sababu inakuwa tu kila siku Warundi Warundi. No, hawa ni wa mercenary wanakuja kutusaidia. Kama kuna mapatano yoyote serikali na wenye walipatana, haya sawa, lakini sisi tubaki tunasimama sisi kama sisi. Ukisaidiwa haina maana unakuwa mbovu na muaminia ule aliyokuja kukusaidia. Hicho kitu tutoe kwenye akili, tuache kuaminia Warundi 100%. Itakuwa ni udhaifu wa akili na udhaifu wa yani wa kupigana.
Yeah.
Hawa tunatakiwa sisi tuwa control, sio waje watu control kwa vyovyote.
Yeah, Tukirudi hapo kwenye mada yetu kubwa.
Sasa turudi kwenye mada yetu. Mimi ningependelea migration watoke muwazalendo. Ni mfano mimi naweza nikaleta hapa Marekani, ukienda boda ma Texas kule kuna waaskari, wale waaskari wanahusika tu na mambo ya boda kuma Laredo kule Laredo kuma California kule Chula wapi kule maboda, wale wa kule wanahusikaka tu na mambo ya boda na uniform yao inakuwa tofauti, hawajawahi kutolewa. Kuwe vita ya kulindima namuna gani hawatolewaki
Wale ni watu ambao wana maitriser boda vizuri, wanajua boda vizuri, wako na mafunzo ya boda.
vizuri, wanaijua. Alafu miongoni mwao mwa wale watu wenye kwenda Texas wenye wanaendaka kumaboda kuma Mexico kule maboda kule Laredo na wenye wanaendaka California Chula, ukiwaangalia miongoni mwao wamoja ni wa Marekani, lakini wanaongea Kimexico na wengine wanaongea kilugha, yani wanaongea wanaelewana. Wa Mexico wakiongea wanaelewa,
Kwa hiyo wanajuana vizuri na watu wa jirani.
lakini wa Marekani wanajuana vizuri.
Yeah.
Ndio maana wa Mexico wanadagwa sana. Hivyo hivyo na kwetu sisi hawa Wabembe wanasikia Kinyarwanda vizuri, Wafulero wanasikia kama ni Wafulero, Wafulero wanasikia Kinyarwanda vizuri na Kirundi vizuri. Kwa nini tusiwatumie hawa kwa kuepusha huu mzozo usio narudi moja kwa moja? Wanaongea Lingala, wanaongea Swahili, wanaongea Kirundi, wanaongea Kinyarwanda, itakuwa ni mwepesi kupata information, kwa sababu asilimia ya Kongo watu wengi ni kutoka Kinshasa, tunatumia lugha ya nje kuliko lugha yetu sisi. Sasa huyu mtu wa chini kama alimuona M23 anapita, wewe unaenda na France, anamtoa. Mama yangu mimi hajasoma. Haya, ndo alimuona M23, wewe unaanza patata patata. Mama yangu anamtoaje ule mtu? Anamwambiaje? Lakini akimwingilia pale, mama watenda vile ulivyo, anasema ye kuko mmoja alipita hapa, nilimuona anapita hapa. Inakuwa wepesi kuwatambua wadui wa nchi yetu. Kwa nini bo watuopoze tu tuwafuatake tu kule kwao Rwanda? Ulishasikia Lingala mu Rwanda? Hapa Marekani Trump anapiga marufuku Kihispaniola, anasema ni English, if you can't speak English get out of my country. Kwa nini sisi hatuna ordre kwa nchi yetu? Hatuna yani ile commandment hatuna nayo. Ni nini shida? Ni nini hii inatupelekea tusielewane sisi wote, tusiwe kwa umoja, sababu huyu anakwenda na Lingala, huyu anakwenda. Tuwe na lugha kwanza, tutaelewana vizuri. Hiyo sio mada ya siku nyingine tutaongelea. Tuongelee kwanza ili la boda, sababu hatujamkataa Ufaransa, lakini Kifaransa ulikisomea kuongea barabarani, ulisomea kwenda mkazi, ulisomea kwa sababu ile manyo ya Kifaransa italetwa kwa kampuni utakayofanya kazi, inaandikwa Kifaransa. Ingeletwa inaandikwa Kiingereza, inabidi tusome Kiingereza. Haya, sisi tunaenda kusoma, hatujui tunasomea nini. Ni kusoma tu, inakuwa ni kushindana pamoja, ndio wanakuwa barebere kama wakina Nanga. Haya, tuachane, hiyo sio mada. Turudi kwa mada yetu. Tungependelea mubazalendo mutoke migration, mubazalendo mutoke baskari bakutumika kuboda, na hapa bawe permanent, bawe kabisa permanent. Kwa lugha ingine ya nyumbani sijui ni
Wawe wabaki pale muda wote, wawe pale muda wote,
wabaki wabaki pale muda, wasiwe wanabadilishwa. Wakibadilishwa ni kutoka Buchuru wanazunguka Bukavu, wanazunguka Uvira, wanazunguka Goma, wanarudi kuboda.
ni wale wale tu.
Hawa wakuwe kabisa ni watu wa boda, kama vile gisi navyokuwa ba mare. Mare ni mtu anafanya kazi ya maji tu, hawezi ukamtoa kumpeleka nchi kavu, hawezi kuperform. Kuwa askari kuko kila jeshi wana kitengo, wana kitengo huko. Unaona hata kwa Ukraine, maanake hata Marekani sio kila askari anaanza kwenda kupigana, oh, ni infantry, vita itamshinda ya maji. Kwa hiyo hawa ni watu wanawajua vizuri. Wabembe ni watu wanawajua vizuri wenye Rwanda, Wafuliro ni watu wanawajua vizuri, wanawasoma. Akikanyaga chini, ukimuuliza Mubembe huyu alipita hapa ni nani, atakwambia huyu alipita hapa ni Mnyarwanda.
Kwa hiyo hapa
Na hata wenyewe si watu tunakuwa tuna wanaongea lugha moja. Kwa hiyo hawa watu ningependelea watumike kuboda. Baada ya vita mteuliwe mapolisi mubale bale bazalendo, muwe bapolisi wenye watatumika ku frontiere na ba migration na baskari. Hapo hii ugomvi wa huku Uvira, Bukavu, Goma utakuwa utaisha, sababu bale waliojiunga mu ba M23 bakija kujichanga aba ba M23 benikuwa ku serikali, itakuwa ni urahisi kuwatambua kuliko kikosi ya kutoka Kinshasa kende kitumike kule, haviingia akilini. Si walikuwa nao wakageuka wakaenda kujiunga wa M23. Baada ya vita tena watarudi, wataanza kuwatambua. Aya, wa Kinshasa mnambeba wakami na mnamleta pale, aenda akae pale pale, waliojiunga anamtambua.
Ya, na tunafikiri kwa mapendekezo haya ambayo tuko tunayatoa, serikali watafanya kazi, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika vinapita boda pale bila wale watu kuwa wanaelewa. Huko unakuta mtu ambaye hana uzoefu na masuala ya ulinzi, mtu ambaye hajui hizi lugha, amjui Mnyarwanda mzuri, ndio iko napewa uongozi wa boda, uongozi wa polisi ya boda na mambo mengi. So unakuta nchi inakuwa iko wazi, lakini tukienda na mbinu hizi zitakuwa ziko ni sawa. Tofauti na boda, ni maeneo mengine gani ambayo uselo wewe unahisi kwamba wazalendo wakiwekwa vizuri pale ulinzi utaimarika vizuri? Tuende tumalizie kwa hayo maeneo.
Kwanza kikosi chote kenye kinapambana muda wote, muda mrefu, kuanzia tuseme maeneo yoyote yenye ambayo inaonekana kama walikuwa wanataka wayateke, kuanzia Kalemie, Uvira, Bukavu, Kindu, nini, Goma, haya maeneo yote yanatakiwa yazingatiwe na wazalendo. Na wazalendo watakapokuwa wanakuwa watu wazima, uoneshwe formasio ingine
Na itabidi sasa wawe ni wazalendo wenye wako komandema ya kamanda mmoja wote.
Wote. Sio vibaya, sio vibaya. Hata Marekani wapo hivyo. Watu wenye kushughulikia mambo ya boda wanakuwa na commandment yao ya kujua boda, yani weko na hiyo strategia ya kujua watu wanavukaka wapi. Kuna kibonde kirefu karibuni kilomita 1000 kutoka boda mpaka Texas, Fort Worth. Kule kama wanaita hivi, kama naita ndo vizuri, kufika Fort Worth kule kuna ni kibonde ni karibuni kilomita 1000 na zaidi. Laredo kufika kama Laredo kutoka pale mpaka nini. Wale maaskari wanakuwa kazi yao mule, utawaona na uniform tofauti na ya Marekani, lakini hawa wanadili tu na mambo ya boda, na mule mule mwao mwale wa askari ndio muko na wa migration. Hata wa migration wa kule kumanani ni tofauti na hao wengine. Ukienda huku kuma Vermont, kuma maboda kuvuka Canada ni tofauti kule utawakuta, lakini wa kule Texas wenye wanaendaka kule utawaona migration wao ni tofauti na uniform yao ni tofauti. Kwa hiyo sio zambi kikosi kiundwe cha kudili, sababu huku tumeshachoka na vita, miaka nenda miaka rudi. Hiki kitu nisikupotezee muda. Mzee Kabila aliwahi kuja, wakati alikujaka, kitu alichokifanya mubaskari bake mwale waskari ndo hawa wenye ambayo tena Kabila Joseph alikuja akawapotosha wakaanza kutusumbua, ndo mlitokaka mapolisi, alifanyaka akuangazia kama polisi. Baada tu ya vita kutulia, aliangazia mule mule mbakongomani bakadogo bakurutu bachibonge, mukakuwa engagement ya bapolisi, sababu wale ilikuwa ni wepesi wa kujua ni nini kinaendelea kuliko polisi ansivile kwenda kumfanya engagement. Si ndio hawa wenye wanatupa bunduki anakimbia, akisikia tu pop, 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 anatupa bunduki anaenda.
Yes.
Kongo haiwezi, hii ngambo haiwezi tutangaziwe migration, awe ni mtu mwenye ambaye anajua kumanie silaha, hiyo ndio kifanyike. Polisi awe ni mtu mwenye ambaye anajua ikitokea polisi ni askari, ikitokea kabisa kina nginda na yeye eko ku front, eko ku frontier mlango wa kwanza.
Okay.
Yeah, so wawe na niseme tu nimalize, viongozi wazalendo wapate nafasi. Tunamuomba rais wetu Tshilombo awape nafasi ya kuwateua wazalendo, waache kufanya ile ya kusema na lobby boy anatoka tu huko kama ni Kinshasa huko alikuwa anakunywa maziwa huko Marekani, tumbo ikatoka na kitambi kufika Kinshasa sababu kaka yake yuko mserikali, basi wanamteua. Ndugu yangu, hii matatizo haitaisha.
Okay, nafikiri tumalizie kwa hapo. Yeah, mi nakushukuru sana. Mengine tutaendelea kuwasiliana kulingana na muda jinsi huko na unatusogeza mbele.
Yeah, kwa kesho ndugu yangu tutazungumzia kisa hii French na tukilia Mkongo. Tuna faida nayo gani?
Okay, asante sana. Mengine tukutane kesho. Yes, ni mchambuzi wetu Said kutoka Marekani ambayo tulikuwa kunamsikiza kupitia Baraka1 TV. Hili swali litakuwa liko na faida kubwa kwetu na kila mtu amenufaika nalo. So mengine tukutane majira ya saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao.